Somo na Mwari 2023 na of course leo ni official launch inafanyika mara ya pili. Tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza mipango yao, target zao ni nini, na kikubwa zaidi leo wamekaribishwa wajasiriamali kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali, na watajitambulisha ni nani mbele zao, na Watanzania pia wanatamani kusikia. Mambo vipi?
Poa, tuko vyema kabisa.
Salama? Poa kabisa.
Yeah, tuko poa.
Kwa majina yako unaitwa nani? Labda naweza nani?
Majina naitwa Hamisi Ali Juma. Yeah, ni mkurugenzi mkuu wa Brembo Company Limited.
Dada, unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Asnat Hamisi, mkurugenzi mtendaji wa Brembo Company.
Okay. Labda unaweza kuwaeleza Watanzania kwa ufupi Somo na Mwari inafanyika sasa hivi ni kwa mara ya pili. Mafanikio kwa mara ya kwanza ilivyofanyika ilikuwaje na mpaka kuelekea hii ya pili?
Somo na Mwari sasa hivi tunaenda season ya pili na mafanikio ni makubwa mpaka tumeweza kulaunch leo ili tuweze kufanya tena ndani ya mwaka huu. Ina maana mafanikio ni makubwa na mafanikio tumeyapata kwa kusikilizwa ama kuonekanika. Ehe, tumesikilizwa na tumeonekanika pia.
Target yenu sasa season ya pili, nini ambacho mmekiandaa, nini ambacho mnawapelekea Watanzania, nini ambacho mnacho kama Somo na Mwari?
Okay, mwaka jana wakati tunafanya Somo na Mwari Machi 26 tulisimama zaidi kwenye swala zima la kutoa elimu kwa wanawake ambao wameathirika kwa kuweza kuunga maeneo yao ya asili kwa kutumia vitu mbalimbali. Lakini ndani ya mwaka huu tumeona sawa, tunawaelimisha na bado tunaendelea kuelimisha, sababu sana tunatumia mitandao ya kijamii na tuliweza kupita sehemu mbalimbali kutoa elimu. Lakini huyu mwanamke kwa nini anafanya hivi? Tukaona shida kubwa ni kuto kujiamini. Na kuto kujiamini kunaanzaje? Kuto kujiamini kunaanza ni pale kuona mwanaume ana thamani sana kwenye maisha yake, anaweza kumfanya mpaka akafanya vitu vya hatari, aliyakuwa anamtegemea mwanaume kwenye kila kitu, kuanzia kula, kuvaa. Lakini tukaona hebu hii season 2 tufanyeje? Season 2, kwa sababu tulipomaliza ile season 1 tukaanzisha madarasa ya online ya ujasiriamali. Kwa hiyo tumeweza kuwasaidia wengi kwa kupitia online, ila leo tukasema hatuwezi kulaunch, lazima tufungue tena darasa la ujasiriamali la live, tuweze kuwapa elimu, tumtafute mwalimu ambaye ni mkufunzi wa mambo ya ujasiriamali, tukampata baba ujasiriamali aweze kuwapa elimu wanawake, ili hata pale atakapoamua yeye kuweza kujitengeneza kwa kujiweka viungo sehemu zake za siri, iwe ni jukumu lake yeye. Sisi tumempa ujuzi ambao utamfanya aweze kujiamini, kwa sababu mwanamke akiwa na kipato, hata hali ya kujiamini inaongezeka, tofauti na ule mwanamke ambaye hana kabisa kipato. Ndio maana tumeamua kufanya hii ujasiriamali out hapa Vikindu Forest kwa ajili ya kuwapa ujuzi yangu. Mimi niko na mume wangu, tunamkaribisha sana, na project yetu hatuitarajii hapa tu, yani sisi tunaiona mbali zaidi, kutokana kila kitu kina mission na vision. Kwa hiyo sisi wakati tunaenda kupanga ili la Somo na Mwari mwaka jana, ama mimi nilipoleta wazo, tulipanga mission na vision. Kwa hiyo kama tulipanga mission na vision, hatuwezi peke yetu. Tunahitaji support ya serikali, tunahitaji support ya watu binafsi, tunahitaji support hata ya wananchi wenzetu ambao wako chini, kwa sababu sisi hatujamlenga mwananchi wa hali ya juu, tumemlenga mwananchi wa hali ya chini. Ndio maana hata leo hii ujasiriamali out inaendelea, ni free kabisa, hatujalipisha kitu chochote, yani kila kitu tumefanya wenyewe. Tumehitaji ile support ya watu wa chini, kwa sababu siku zote mtu aliyokuwa chini ukimuinua atainua chini mwingine. Kwa hiyo tutaenda kwenye taifa ambalo halina wategemezi. Tutakuwa kwenye taifa ambalo lina wanawake ambao sio tegemezi na lina wanaume ambao sio tegemezi, kwa sababu ukimuelimisha mama mmoja umeelimisha karibu nchi 30. Kwa sababu mama mmoja huyu anaweza akambeba huyu akambeba huyu, na ndani anaobeba anabeba wanawake na wanaume pia. Kwa hiyo sisi tunachoomba kubwa support, wakitaka wadhamini, tunahitaji pia wadhamini na tunawakaribisha sana.
Lipi la kuambia Watanzania ambalo umebakiza labda msumari wako wa mwisho kwenye hili?
Mwanamke ni jasiri, mwanamke ni mtu wa ajabu sana ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vingi tofauti na vile ambavyo tunavyoweza kuvitegemea. Kwa hiyo tusiwache kuwekeza kwa wanawake. Yaani maana yake mara nyingi wanaume tunajiamini sisi sana, lakini tusiache kuwekeza kupitia wanawake. Sio fedha, sio akili, sio nguvu. Mimi naweza nikasema nimewekeza kupitia mke wangu, lakini na sasa naweza nikasema kwamba na enjoy matunda yake.
Umenielewa? Kwa hiyo hii sio kwangu tu, kwa mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kufanya hivi kwa mke wake au mtu ambaye ni mama yake au yoyote yule, lakini tutumie nguvu kwa wanawake, sio tu kusema kwamba mama ni mama, mama ni mama au wanawake wako hivi, umeona. Na kuna zile kauli kwamba wanawake wanataka haki sawa zikatuvunja nguvu, tukasema tunataka tushindane nao. Yani bado tunahitaji kuwasapoti sana, umenielewa eh? Tunahitaji tuwasapoti sana, na wanawake wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana, kama ambavyo waliweza kufanya vitu vikubwa kutuleta sisi wanaume na kutupa care na kutupa elimu tangia hatujui kuongea mpaka tumeweza kufanya vitu vingi. Kwa hiyo mwendelezo wa kufanya hivyo vitu upo, lakini bado tunahitajika sisi kama wanaume tuweze kuwasupport, na sio wanaume tu, hata wanawake kwa wanawake pia ni vizuri kuweza kusapotiana katika maendeleo. Mimi ya kwangu ni hayo.
Mimi niwashukuru sana.
Ya, asante.
Asante sana.